Naitwa Joyce Salehe, natokea Isimani Mkulula.
Unatokea Isimani Mkulula.
Ndiyo.
Ulikuja na shida gani na Mungu amekutendea nini?
Nilikuja na shida ya kuumwa tumbo kwa muda mrefu.
Ulikuwa na shida ya kuumwa tumbo kwa muda mrefu.
Ndiyo baba.
Inua kwanza mikono yako juu mahali ulipo. Sema, kuanzia leo magonjwa iliyo ndani yangu haitanimaliza kwa jina la Yesu.
Kuanzia leo magonjwa yaliyo ndani yangu haitanimaliza Kwa jina la Yesu.
Sema fire mara tatu.
Fire, fire, fire.
Hiyo tumbo dada ilikuwa inakusumbua kwa muda gani?
Yaani kwa muda wa miaka 7.
Kwa muda wa miaka 7.
Tarehe 16 mwezi wa 8.
Ndiyo.
Tarehe 11 mwezi wa 8 nililetwa referral nikaenda hospitali kubwa.
Ulipeleka referral ukapeleka hospitali ya rufaa.
Ndiyo.
Aha.
Nilikuwa mjamzito. Na vile vile sijapata haja kubwa ndani ya siku 6. Tumbo lilikuwa limejaa sana. Wakati huo mimi sikujua madhabahu haya.
Ulikuwa haujajua madhabahu haya.
Ndiyo. Nikawa pale nahangaika, madaktari wanajitahidi kwa hali na mali, yani kwa jitihada zote, dawa wananiletea ili nipate haja kubwa, sipati, tumbo linazidi kujaa.
Aha.
Wakaniandikia kwamba natakiwa nifanyiwe operation hata kama ni mjamzito miezi 7.
Mimba ilikuwa na miezi 7.
Ndiyo.
Wakasema ufanyiwe operation vile vile na mimba ya miezi 7.
Ndiyo. Wakienda kwenye vipimo hawalioni tatizo.
Wakienda kwenye vipimo hawaoni tatizo.
Nimefanyiwa ultrasound zaidi ya mara 3 mpaka CT scan. Hawalioni tatizo. Nikaambiwa inabidi wafungue tumbo walione nini sababu, kwa sababu tutakuwa na shida kwenye utumbo.
Aha.
Ndio nikaingizwa tarehe 16 theater. Nikafanyiwa operation kubwa sana ambayo ilichukua masaa 4 baba.
Wangapi wanakumbuka huyu dada wakati alipofika hapa? Kama Mungu amemtendea yeye, Bwana akutendee na wewe kwa jina la Yesu.
Amen.
Aha.
Wakafunga tumbo wakamwacha mtoto ndani ya siku 11. Mshono ukafeli, maana mtoto alipata nafasi baada ya kutolewa ule uvimbe mkubwa sana. Mtoto akapata nafasi kwa akawa anacheza sana mpaka mshono ukafeli, damu nyingi zikamwagika. Hata zile wiki 4 ambazo waliniambia kama nitafika mtoto wangu atatolewa akiwa ametimia. Ndo akaniingiza tena theater kwa mara nyingine tena.
Mara ya pili hiyo.
Ndio. Wakafungua, yani tumbo lilifunguka sana, wakafungua tumbo wakamtoa mtoto. Yule mtoto alikaa siku 2, ya tatu akatuacha.
Alikaa siku 2, ya tatu akafariki.
Ndio.
Aha.
Hapo nipo hospitalini.
Ujikaze, acha kulia.
Nilikuwa nasikiliza kila saa 3, yani nikifungua tu simu nasikiliza redio napata shamba. Ukiwa unahubiri baba na kutabiri, nikasema huyu mtumishi yuko wapi? Mbona kama anasema Iringa? Mimi sikuwa najua chochote. Nikamwambia mume wangu, naomba uende pale, kuna kitu Mungu atafanya. Bwana na imani na huyu baba, mbona anafanya mambo makubwa hivi? Kuna watu unawatabiria, unawaombea, wengine ushuhuda wakisema kama yani inaelekea kama ya kwangu. Nikamwambia mume wangu, naomba uende. Akasema a, unajua sasa hivi manabii wamekuwa wengi sana, mimi sielewi chochote kuhusu wewe, ila tunachoangalia tu wewe sasa hivi upone turudi nyumbani. Wakati huo wametoa operation ya kwanza, walitoa utumbo huko nje, yani stoma iko nje, kwa inatumia colostomy bag. Nikaendelea kuhangaika na gharama za Pembeni.
Utumbo ulikuwa huko nje. Unatumia kitu gani?
Natumia colostomy bag ya unanunua kwa bei ya chini sana shilingi 3,500, 3,000, 3,000, 3,000 maduka mengine. Kwa hiyo kwa siku unaweza kutumia 5 ambaye ni shilingi 15,000. Kwa hiyo unatakiwa ukae miezi 6 kwa hiyo gharama. Tukahangaika. Mimi nilipopata nafuu nikaruhusiwa tarehe 9 mwezi wa 9 nikaenda Kihesa nyumbani. Naendelea kukaa, naendelea kujiungamanisha na mahubiri ya saa 3. Nikaendelea kupata nguvu, nikajitahidi mpaka nakuja mahali hapa. Yaani wengi walioniona nilikuwa najikunja nashindwa. Yaani nilikuwa nashindwa, nikasema lakini lazima nifike pale.
Amen.
Nikajikaza mpaka nimefika madhabahu haya. Baba, siku ya kwanza mimi kuonana na watumishi wa hapa, nilionana na jina wangu mtumishi Joyce.
Ulionana na Pastor Joyce.
Ndio.
Hebu piga makofi kwa ajili ya mama.
Ambaye unayebagua unasema mimi sitaenda kwa Pastor Joyce, nitaenda kwa baba. Angalia kazi kama hii. Aha.
Baba alikuwa nje, mimi wananionyesha kwamba ni yule, sikuwa namjua. Siku ya kukaribisha kwa baba, yani upande ambao nilisimama, wakasema kuna roho ya mauti tuikatae. Ukasema kwamba wenye shilingi fulani watoke mbele. Sikuwa na hiyo hela, ukapunguza mpaka nikaona kama hii hapa na mimi naweza kuitoa. Nilipofika pale ndio ukanitamkia maneno, ukaniambia kabla ya mwezi wa 11 kuna kitu utafanyiwa cha wepesi sana. Ukaniambia kwamba hutafanyiwa operation kubwa kama ulivyotegemea. Nikamwambia baba, nafanyiwa kwa sababu stoma iko nje. Akasema hata kama, lakini itatokea wepesi mpaka utashangaa. Ukanitamkia maneno, ukaniambia kesho asubuhi naomba unione, kuna vitu utanitoa tumboni, maana nimerogwa sana. Hata mama aliniambia hivyo hivyo. Yaani vitu vya ajabu vilitoka.
Kulikuwa kunatoka nini?
Yaani hapo kwenye stoma sasa ndio unatoa uchafu. Kwa hiyo yani naviona vya ajabu, nikasema mbona kama naishiwa nguvu? Akasema jitahidi kunywa maji, kunywa maji. Hivyo
Maana ukinywa maji unaishiwa nguvu.
Yaani nisipokunywa maji naishiwa nguvu kwa sababu yani taka zile zinatoka za ajabu ajabu, sijaviona. Nikaendelea kuhudhuria ibada hapa. Cha ajabu siku niko ibadani, daktari mmoja, specialist mmoja ambaye anafanya sana kazi, yani anasaidia sana watu masuala ya utumbo. Yupo Dodoma kwa masomo. Wakati huo tunaingia hospitalini tukampigia, akasema sipo ila sitakuwepo, nina mitihani. Sasa niko ibadani hapa, ananitumia message kwamba Joyce, ulisharudishiwa stoma? Nikamwambia hapana. Akaniambia tarehe 18 naingia Iringa. Na
Anasema tarehe 18 nitaingia Iringa.
Mwezi wa 10. Niko ibadani tarehe, kama ilikuwa ya Alhamisi, sijui ilikuwa ya tarehe ngapi. Akaniambia naomba unikija tuonane ili nikurudishie, huna sababu yoyote ya kufanyaje ya kuendelea kukaa na stoma nje. Wakati kipimo kilitolewa, ikaenda Mkapa wakapima, tatizo halipo, wanalihisi kuna kansa. Lakini hawakuiona tena tatizo lolote, wakasema huna sababu ya kuendelea kubaki na stoma.
Piga makofi mazuri kwa Yesu. Somebody say hallelujah. Walikuwa wanahisi kuna kansa, bali Bwana anasema hakuna kansa.
Oh yes.
Walitangaza mauti yako, Bwana akupe uhai kwa jina la Yesu. Ninatangaza wewe na familia yako pokea kibali kwa jina la Yesu. Kama uko na nyewe, weka mikono juu, sema fire. Aha.
Tarehe 21 mwezi wa 10 mimi nilienda tarehe 20 nilienda hodini Jumapili. Ile Alhamisi ya kutumbukiza mikono kwenye mafuta. Nilitamani kukwambia baba, naomba uniombee maana naenda Jumapili hodini. Nikasema mafuta haya ninapotumbukiza mimi najua ninapotoa mikono yangu salama, na nitakapoingia Iringa, hospitali ya Iringa ya mkoa, nitaingia salama na natoka salama, kwa sababu hata operation zile zote Mungu umenitendea. Na kuna madaktari wameniambia kwamba mbona unafanyiwa kwa wepesi? Hizo operation zimekuwa ndani ya miezi mitatu kwa mara moja na mitatu, utaathirika, utakufa Joyce. Nikamwambia hapana, mimi sifi. Wakanipima damu iko salama, iko safi, ni nyingi na nitosha. Wakanipima pressure, sina hata wasiwasi, maana nilikuwa natamani kurudishiwa mfumo. Hakuna kitu ambacho nilikuwa nimechoka kama kuishi na ile hali. Siku naingia huku mama Abigaili aliona, ananiambia ingia chooni, nikasema sina haja ya kuingia chooni, nabadilisha tu hapo. Akasema sasa nabadilisha nini? Alivyonitazama akasema Mungu wangu, hivi kuna watu wengine wanasema wanaumwa lakini wana act. Sasa hii ni nini? Sijawahi kuona kitu kama hichi. Nikamwambia usijali, haya ni matatizo, ukienda hospitalini utaenda kuona makubwa. Basi nikafanyiwa operation tarehe 21 baba, namshukuru Mungu sana alionitendea. Mungu wa mahali hapa anajibu. Wewe kama una ushuhuda, kama unaona aibu kusema, yani jitahidi sana, Mungu akutie nguvu, ushuhudie ili watu wengine wapone. Unaposikiliza ushuhuda wako, na wenyewe wanaongeza kiwango cha imani, wanafika hapa.
Unawaambia nini watu wanaokusikiliza kwenye mitandao ya kijamii?
Naambia waache maneno. Mungu wa mahali hapa anatenda. Alafu wasiangalie umri wa mtu. Wanaweza kukuona baba wakasema wewe ni tapeli kijana, mchungaji kijana, lakini ndani yako kuna Mungu wa ajabu.
Oh yes.